Leo Best TV tunaiangaza historia ya rais wa nchi ya Kenya. Hapa namzungumzia William Ruto. Tunakwenda kuangaza safari yake ya maisha iliyompelekea mpaka hii leo awe rais wa nchi ya Kenya. Lakini pia tunakwenda kuangaza ugomvi wake na aliyekuwa rais wa Kenya Daniel Arap Moi. Nini hasa ilikuwa sababu? Bila kusahau tutakwenda kuangaza maisha yake binafsi na dini yake. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, wacha tuanze. William Ruto alizaliwa mnamo tarehe 21 Disemba ya mwaka wa 1966 katika kijiji cha Sambuti, Kamaguti, kaunti ya Uasin Gishu. Baba yake mzazi anafahamika kwa jina la Danieli Cheruiyot na mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Sara Cheruiyot. Hao ndio wazazi wake Rais Ruto. Ruto alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Kamaguti na baadaye wazazi wake wakaamua kumbadilisha shule, kwa maana kumhamisha, mara baada ya kuweza kuona pengine shule hiyo ya Kamaguti haikuwa bora zaidi, hivyo wakaweza kumhamisha na wakampeleka shule ya msingi itwayo Keroteti. Shule zote hizo zilikuwa zipo katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo mara baada ya kuweza kufanya vizuri kweli kweli Ruto katika elimu yake ya msingi aliweza kujiunga na shule ya sekondari Warengi ambayo ilikuwa inapatikana katika kaunti hiyo hiyo ya Uasin Gishu. Hivyo alisoma kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari katika kaunti ya Uasin Gishu, na alipofanya vizuri zaidi katika elimu ya sekondari aliweza kujiunga na shule ya upili iitwayo Kapsabet iliyopo katika kaunti ya Nandi. Baada ya Rais Ruto kuweza kumaliza elimu yake ya upili, aliweza kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi na alikwenda kusomea Botany and Zoology, kwa maana wanyama na mimea, ndio kitu ambacho aliweza kusomea. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1990. Hapo aliweza kusoma kozi hiyo na alikuwa yuko vizuri kweli kweli katika masuala hayo. Na mara baada ya kuweza kuhitimu degree aliendelea mpaka baadaye akaweza kupata PhD ya wanyama na mimea. Hivyo ni mtu ambaye amesoma kweli kweli. Mara baada ya kuweza kuangaza safari yake ya maisha mpaka elimu, wacha tuweze kuangaza safari yake ya siasa ambayo imemfanya mpaka hii leo kuwa rais wa nchi ya Kenya. Rais Ruto alianza siasa miaka ya 1990, kile kipindi ambacho anaingia chuo, na mwaka wa 1992 alikuwa katika umoja wa vijana wa KANU, ambapo KANU ni chama cha siasa pale nchini Kenya. Alikuwa katika umoja wa vijana hao na walikuwa wakiweza kumpigia kampeni Rais Daniel Arap Moi aingie madarakani. Hiyo ilikuwa ni mwaka 92. Ruto alikuwa katika umoja wa vijana wa KANU na alikuwa yupo kipaumbele kweli kweli katika masuala ya siasa. Ilipofika mnamo mwaka wa 1997, Ruto alichaguliwa kuwa mbunge kupitia tiketi ya chama cha KANU. Alikuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini, ambapo alikaa kwa mihula miwili na baadaye alishika nafasi mbalimbali za uwaziri, yani kuanzia mnamo mwaka 1998 hadi 2002 alikuwa waziri, na nafasi ya kwanza alikuwa ni waziri msaidizi katika ofisi ya rais, na nafasi ya pili aliweza kupewa cheo cha waziri wa mambo ya ndani, na baadaye aliweza kutofautiana na Rais Moi kuhusu mrithi wake awe Uhuru Kenyatta, ndipo akaweza kutofautiana na Rais Moi, akaamua kuhama chama hicho, kuhama chama cha KANU na kwenda katika chama cha Orange Democratic Movement, yani ODM, kwa ajili ya kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka wa 2007. Lakini aliyepita ni Mwai Kibaki. Mwai Kibaki ndio akawa rais wa nchi ya Kenya, wala sio Raila Odinga. Mwai Kibaki alimpa teuzi Ruto kuwa waziri wa kilimo na baadaye akambadilisha na kumpa cheo cha uwaziri wa elimu. Subira siku zote huwa inavuta heri. Mnamo mwaka wa 2013 Uhuru Kenyatta aliingia madarakani na kuwa rais wa Kenya, huku Ruto akateuliwa kuwa makamu wa rais wa Kenya ambaye aliongozana na Uhuru Kenyatta Tangu mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2022, pindi ambapo Uhuru Kenyatta akiwa amemaliza mihula yake, sasa akagombea yeye mwenyewe Ruto, akagombea urais wa Kenya na kupita. Aliweza kumshinda Raila Odinga mnamo mwaka wa 2022 tarehe 13 Septemba. Ruto akatangazwa kuwa rais mpya wa nchi ya Kenya. Sasa hapa na swali kidogo kwa raia wa nchi ya Kenya, mnauonaje uongozi wa Rais Ruto? Je, anaupiga mwingi ama haupigi mwingi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Haya bwana, wacha tuendelee na maisha yake Ruto binafsi. Haya ndiyo maisha ya Ruto binafsi. Ruto alimuoa Rachel Chebet, ambapo wawili hawa waliishi kwanza katika eneo la Dagoretti, ambapo walipata mtoto mmoja na ndoa yao walifunga mnamo mwaka wa 1991 katika kanisa la Africa Inland, na kwa sasa wawili hawa wamefanikiwa kupata watoto sita, ama wamebarikiwa kupata watoto sita. Hivyo Ruto ni Mkristo wa kiinjilisti kabisa, na ndoa yake iliweza kufungwa kanisani, wala sio ndoa ya kimila. Na inaarifiwa kuwa Ruto na mkewe katika nyumba yao wamejenga kanisa ndani, yani pale katika eneo lao la Karen jijini Nairobi. Katika nyumba yao kuna kanisa ndani, hivyo ibada wanafanya ndani kwa ndani. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imealifiwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyo ndio mwamba Ruto, William Ruto, rais wa nchi ya Kenya, mwamba ambaye aliweza kusomea masuala ya botany and zoology, wanyama na mimea, na mwisho wa siku akapita katika nyadhifa mbalimbali za uwaziri, akaja kuwa makamu wa rais wa Kenya, na mwisho wa siku akawa rais wa nchi ya Kenya. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusu uongozi wa Ruto hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.